Global Exclusive.
Kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo fainali kati ya Young African dhidi ya Geita Gold ama wana wa Geita, wana wa madini ya dhahabu, niko na afisa habari wa timu hiyo Hemed Kivuyo, na atatuambia machache kati ya mengi ambayo yupo nayo hapa. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera yupo Msofe Estarina. Hemed Kivuyo, karibu.
Asante sana. Mambo vipi Global?
Salama kabisa. Tupo kabisa. Kwanza tungependa kufahamu timu yenu imeshawasili Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo.
Timu yetu imeshawasili Dar es Salaam asubuhi ya hii leo.
Ndio.
Sio kwa maana imetoka Geita, hapana, tulikuwa tu karibu na jiji la Dar es Salaam, tukaamua kuweka kambi pale, na leo tayari imeshasogea katikati ya jiji la Dar es Salaam tayari kwa mchezo wa kesho.
Mchezo wa hatua ya robo fainali mmekuwa hamna rekodi nzuri mnapokutana na Yanga. Mechi inakuwa ni mechi ya aina yake, mechi yenye ushindani mkubwa, lakini katika eneo la kupata matokeo Yanga wanakuwa wanawazidi hapo. Nini ambacho mmejipanga nacho katika mchezo huu wa hatua ya robo fainali, mchezo ambao unaamua nani aende nusu fainali?
Kwanza ni kweli kwamba tumekuwa tuna rekodi nzuri kwa Young Africans, lakini ukiangalia aina ya mchezo tunaocheza dhidi ya Young Africans na ushindi wanaopata Young Africans ni ule ushindi ambao wanamuomba Mungu mpira umalizike. Kwa hiyo naona ni kwa namna gani ni makosa madogo sana ambayo yalikuwa yakifanywa na baadhi ya wachezaji wetu, na sio kama tunawalaumu kwa sababu soka ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo yale makosa ambayo yamekuwa yakitokea na Yanga kutufunga bao 1-1, 2-1, 1-0, na baadaye Young Africans wanaomba mpira uishe kwa kupoteza muda, tumeyafuta kuelekea mchezo wa kesho. Tumeyafuta, mwalimu ameyaona na tumetoka kupata ushindi dhidi ya Mbeya City away. Kwa hiyo timu tayari saikolojia wamejiweka vizuri, na hata baadhi ya wachezaji ambao tuliwakosa katika mchezo wa ligi dhidi ya Young Africans kama Nyoso wameanza kurejea baada ya kuwa na injury ya muda.
Okay. Kuna nyota mbalimbali ama baadhi ambao waliwahi kucheza Young African wapo Geita Gold, kina Kelvin Yondani, kina Ditram Nchimbi na wachezaji wengine. Vipi sana na Nchimbi? Kulikuwa na taarifa kwamba yupo kikosini, mara kaondoka kaaga kama amefiwa, lakini mpaka sasa hajarejea. Masuala ya mshahara yanaonekana yanamfanya asiwepo kambini. Hizo ni tetesi tu. Ukweli upoje?
Yaani nisingependa kulizungumzia hili, lakini nikanushe hilo moja uliosema kuhusiana na swala la mshahara. Ditram hadai mshahara, analipwa vizuri mshahara, wachezaji wote wanalipwa vizuri. Timu ya Geita ama uongozi wa Geita Gold chini ya mkurugenzi Hajat Mwanakupona Zahra Michuzi ni timu ya halmashauri ile inaongozwa na baraza la madiwani, ina meya pale kina Morandi. Kwa mantiki hiyo haiwezi, sio timu ya kubabaisha, ni timu ambayo inalipa vizuri, na ndio maana wachezaji wengi wako pale ambao wamepevuka, wamecheza timu kubwa kubwa, wako pale. Sasa kusema kwamba hajalipwa si sahihi. Hebu nikupe homework, mtafute Ditram, mueleze kwa nini hauji kazini. Nisingependa sana kuzungumza hili.
Mpaka sasa hajafika kambini,
Hayupo. Kwa hiyo mtafute mueleze kwa nini hujafika, lakini uongozi hauna taarifa zozote.
lakini masuala mengine yote yapo clear
Kila kitu kipo clear. Ni vyema ukamtafuta yeye, lakini leo tu focus kwenye hili. Alafu baada ya mchezo huu ukinitafuta, uongozi utakuwa umeshakaa kama kamati na kuweza kujadili ni nini nitawataarifu kwa.
la mchezo. Okay. Wachezaji hao ambao waliwahi kucheza Young African wapo tayari. Naamini wewe ni afisa habari, umezungumza nao mawili matatu, uongozi umekwambia, benchi la ufundi limezungumza nao, yapi ambao wanayasema
Mkurugenzi wa halmashauri ya Geita Zahra Michuzi, mbunge wa Geita Constantine Kanyaso, Meya Bugomola pamoja na Morandi pamoja na baraza la madiwani la halmashauri ya Geita wamewatuma wachezaji 23 kasoro mmoja Ali ambaye amepungua katika kikosi jana, amekwenda Zanzibar kwa sababu amepata matatizo ya kifamilia ambaye ni ya lazima. Kwa hiyo wamebaki wanajeshi 22 ambao wametumwa na kikosi kazi kuja kupeleka msiba Jangwani, na hakika Young Africans itakiona cha moto kesho, kwa sababu wanasema ujuha ni hali ya kurudia kosa lile lile, ukafanya kosa lile lile kwa mtindo ule ule ukatarajia matokeo tofauti. Hatuwezi kufanya ujuha kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo timu kubwa na waheshimiwa waliowatuma wa wachezaji wamewatuma kazi moja tu kwa ajili ya kuingia nusu fainali ya kombe la Azam. Achilia mbali ligi ambayo sasa tunashika nafasi ya 7, na ni timu ambayo imetoka kwenye ligi kuu msimu ndio imekuja, ndio wamelimbuka kwenye ligi na imefika mpaka nafasi ya 7 na bado nafasi tunayo. Kwa hiyo ni timu ambayo, na ukiangalia Young Africans na sisi Geita, timu ambayo inapaswa kupewa kongole mpaka hivi sasa, kuwapigia makofi ni Geita Gold.
kwamba nyinyi mmewazidi Young African?
Ni Geita Gold. Yaani ukiangalia, kwa sababu sisi tumetoka wapi? Sisi tumepanda daraja msimu huu.
Lakini nafasi tuliyoko umeangalia, unaangalia hatua tuliofika kwenye kombe la Azam. Kwa hiyo tunastahili kongole kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kikosi kimetumwa kufanya kazi moja tu. Alafu kitu gani watafanyiwa wachezaji wakimaliza pale ni siri. Bado sijui kama ni bonus, sijui unafahamu Irene au hujui, na mimi sifahamu.
Kwamba kuna bonus imewaandalia wachezaji.
Lakini wakishamaliza hiyo kazi kesho, na tunawaomba, nitumie nafasi hii ya Global kuwafahamisha mashabiki wa Simba na Azam na wowote wale, kesho wasiende Moshi kwenda kuishabikia timu, waitazame tu. Alafu saa 1 tukafuturu pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutawasaidia kumchakaza adui yao ambaye aliwanyanyasa. Tunaomba mashabiki wote wa Simba na Azam mje, tutawapa jezi kama hizi za Geita Gold, mtupe nguvu, tumfunde adab pale Young African, kwa sababu amewadabisha Azam, kawaadabisha Simba, anasema ni timu isiyofungwa. Yanga inafungika, inafungika. Tunawaheshimu, tunawaheshimu sana, na uoga ni aibu. Tunawaheshimu Young Africans, tunaingia kwa tahadhari kubwa, lakini tunaingia kwenda kutafuta ushindi wa kwenda nusu fainali tukaitafute Simba.
Yanga imecheza na Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii na imepata ushindi kwa kupitia mshambuliaji wake Fiston Kalala Mayele. Na mchezo wa juzi ambao aliamua Fiston Kalala Mayele, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africa, mchezo uliochezwa katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, Mayele pia ameamua matokeo. Unaona kabisa katika hili Geita ataukwepa ule ufalme wa Mayele katika mchezo.
Mbona umsemi George Mpole? Hata sisi tuna George Mpole ambaye ana mabao 9, anamfukuza Mayele. Angalia Mayele anavyolindwa, sawa eh? Anatengenezewa nafasi. Hata kama mtu ana nafasi ya kufunga anamtafuta Mayele ampe. Lakini angalia George Mpole anaenda kutafuta mpira, pamoja na kwamba akina Nation, sawa, wanamtafunia.
Kelvin Nashon.
Nation napenda kumuita dudumizi, huyu ni mpishi huyu haswa. Lakini silent killer George Mpole anatafuta mwenyewe, sengine anaenda kukokota mpira katikati ya uwanja, anakuja kufunga huku. Lakini angekuwa anatafuniwa vizuri, kwa hiyo tunazungumza mengine. Isitoshe George Mpole ni mzawa tegemeo. Umeona ameenda timu ya taifa akafanya nini? Nilikuona pale taifa unavyohesabu goli lake, sio? Kwa mantiki hiyo unavyomsemea Mayele, mzungumze na George Mpole. Na sisi pale ndani yupo mwenye nyumba mwenyewe Kelvin Yondan, yupo Juma Nyoso ambaye amemaliza injury, yuko kule kushoto Adeyum Sale, yuko Duchu huko kulia. Hivi watapitia wapi?
Kwamba Yanga amewabana kila siku.
Wewe nitafute baada ya mechi.
Baada ya mechi kuna wachezaji takriban 30 Young African, lakini pia katika quality ya wachezaji sina shaka na hilo, unafahamu kabisa kwamba Young African wana wachezaji wa namna fulani na nyinyi mna wachezaji wa namna fulani.
Wewe nitafute.
Pengine hili liwapi utisho kidogo Geita Gold, na vile unavyoona mpaka sasa haijapata timu ya kuifunga Young African katika ligi.
Kwenye wimbo wa Mpwa nilisema uoga ni aibu, lakini uoga huo huo huwafanya waoga kusimama nje ya nyumba zao kutazama magofu ya zilizokuwa nyumba za mashujaa. Wakati mwingine uoga ni aibu, sawa eh? Lakini wakati mwingine kujilinda pia si aibu, ni sahihi. Nataka kusema nini? Namaanisha kwamba ni kweli Young Africans wamesajili vizuri, wamesajili nje ya mipaka ya Tanzania, wamesajili ndani ya Tanzania, wako na financial, lakini pia Geita tumesajili vizuri. Pia tumesajili nje ya mipaka ya Tanzania. Hata kuwepo tu mchezaji wetu Eric Yema ambaye aliumia Mwanza katika mchezo wetu dhidi ya Young Africans na alifanyiwa operation ya tumbo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hatutaraji kumuona katika msimu huu mpaka msimu ujao inshallah, na uongozi unamwangalia vizuri. Ukizungumzia uzoefu wa wachezaji kwamba quality ya wachezaji hatukatai. Young Africans wana wachezaji wamekomaa, kwa maana ya wako physique, wamekomaa kifikra na kiuchezaji, wako timu zao za taifa za nje na ndani. Hata sisi tuna wachezaji waliokomaa, kwa sababu angalia dirisha dogo, tuliona tuchanganye ile damu changa na wachezaji wazoefu. Tumewachanganya wachezaji ambao wana uzoefu. Wengine walikuwa wanasema Yondan kazeeka, Yondan hajazeeka kwa soka la Tanzania. Cotton anaweza akaendelea kucheza takriban misimu mingine minne ijayo kwa aina ya ligi tulionayo. Anaweza akacheza kabisa. Kama wanataka kuamini waone kazi atakayofanya kesho. Walisema nani Nyoso amezeeka, sio? Kwa hiyo kama kuna mabeki wenye roho mbaya Tanzania nzima wanapatikana Geita. Wakiamua kucheza kwa roho mbaya hakutakalika. Lakini wanacheza kwa ustaarabu mkubwa, kwa discipline ya hali ya juu, wako vizuri sana. Kwa hiyo tukisema uzoefu, hata sisi ni kweli Young Africans wana wachezaji wazoefu wakomavu, na sisi tumechanganya Damu changa ambayo inaweza ina mapafu ya mbwa inaweza ikakimbia dakika 120 hata dakika 150 bila kupumzika. Kwa mantiki hiyo sio kigezo cha kusema Young Africans wamekomaa na vitu kama hivi. Na wanatuhofia sana.
Yanga wanahofia
Wanatuhofia kweli kweli. Waulize. Wanatuhofia kweli. Kama walikuwa watuhofii hii mechi tungepeleka mkoa mwingine. Wao si ndio wenyeji?
mcheza nao, lakini Mwanza.
Mwanzo walipata bao dakika ngapi? Na mpaka dakika 80 70 wakawa wanapoteza muda. Yaani wanapoteza muda kabisa. Sisi ndio tunafanya haraka, tunaenda kuchukua mpira, tunawawekea kwenye goal kick pale wapige. Kwa hiyo ni kwa namna gani ile bao la dakika ya sekunde ya 40 waliolibahatisha, ambayo ni mistake tu. Na mchezo wa soka bana ni mchezo wa mistake. Anafanya makosa. Na mchezo wa soka sio ngumi. Kwamba wewe una kilo 70, mimi nina kilo 80, hatuwezi kucheza. Tutapambana na tutashinda. Soka haipimwi kwa ukubwa kwamba hii ni timu ya 36, hii timu ya 8. Hapana, haipimwi hivyo. Haipimwi hivyo.
Okay, kuna taarifa nyingi za mabeki baada ya mchezo wanasema ama wanatoa sifa mbalimbali za mshambuliaji wa Young African Fiston Kalala Mayele, na imekuwa gumzo kubwa kwamba mpaka sasa amefunga karibia kila timu ya ligi kuu na hata timu ambazo amezikutana nazo katika michuano mbalimbali. Pengine mabeki wenu wamejiandaaje kisaikolojia kumkabili Fiston Kalala Mayele?
Mabeki wetu hawajajiandaa kumkaba Fiston Mayele. Wamejiandaa kuikaba Young Africans kwa ujumla moja kwa moja. Ile kumkamia mtu kama ile wanaita Chama na Mogela. Wakati huo Chama na Mogela ni chawa na shati, yani hapa kwa hapa, hapa kwa hapa.
Kama bachu la juzi la Agrey na Fiston Mayele.
Naam. Naam. Lakini tumejiandaa kuikaba Young Africans wote kwa sababu hata huyo Mayele anapofunga haanzi nyuma kwenda kutafuta mpira akaja nao mbele, kuna watu wanamtafutia. Sawa eh? Kwa hiyo hatujaua panya, hatutaki kuua panya, tunataka tuue mazalia ya panya. Tunataka tuzibe yale mashimo yao ili panya asionekane. Kwa hiyo kuna mahali anatafutiwa mpira Mayele, tunataka kuziba kule kule anapotafutiwa mpira. Na ni mshambuliaji mzuri, hatukatai hilo. Tumejipanga kumdhibiti si yeye, ni Young Africans nzima kwenda kuwadhibiti. Na tumejipanga kwenda kuwatafutia kina Lianga na kina Mpole nafasi nzuri ya kwenda kuifunga Young Africans kwa sababu ni timu ambayo inafungika.
Mwisho kabisa, zungumza na mashabiki wa Geita Gold, lakini pia una nini cha kuambia mashabiki wa Young African kesho wajeje uwanjani, wajiandae vipi kisaikolojia kuyapokea matokeo ambayo wewe unayaita yatakuwa mwiba mchungu kwao?
Kwanza niwaombe mashabiki wa Simba kama nilivyowaomba hapo awali na wa Azam FC, tunaomba mje mtupe nguvu. Mashabiki wa Simba, chonde chonde, tunawaomba mje, hatutawaangusha. Tutawapigia baba mwenye nyumba wenu ambaye alikuwa akiwafukuza nyumbani mara kwa mara huku mmelipa kodi. Tunawaomba sana mje mtupe nguvu, na mashabiki wa Azam FC mje mtupe nguvu. Wananzengo wa kanda ya Ziwa, Geita, wana dhahabu chini ya mkurugenzi Zahara Michuzi imetuma kikosi cha wachezaji 23 kuja kuwaadabisha Young Africans. Wananzengo wa kanda ya Ziwa wako mashabiki ambao wanasafiri na timu, wana basi lao, wanakuja kutupa nguvu. Wako ambao kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kusafiri na timu. Tunawaomba wale ambao wameshindwa kusafiri na timu watuombee dua huko huko. Wale walioenda kusafiri na timu, chonde chonde waendelee kutupa nguvu kwa sababu hii timu ni ya kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa nzima Geita ndio inategemewa, achilia mbali Kagera na biashara. Timu ambayo ipo pale ni Geita Gold. Tunawaomba chonde chonde mashabiki wetu mtupe nguvu popote pale mlipo, mtuombee dua. Mlioko Dar es Salaam tunaomba mfike uwanjani kesho saa 1, uwanja wa Benjamin Mkapa. Amini ninayokuambia, amini ninayokuambia, hatoki.
Shukrani sana.
Asante sana bro.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa Geita Gold Hemed Kivuyo, na amemaliza kwamba Yanga toki kwa Mkapa, kauli ambayo mara nyingi wekundu wa Msimbazi Simba anaitumia katika michuano ya kimataifa. Kuna lipi ambalo tutaliona kesho? Ni kesho kufuatilia mtanange huo kwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Mrs. Botina Esther Msofe. Ni Global TV, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana.
Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.